Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo insha Allah taala tutakwenda kuondosha madai ya wale wote waliokuwa wakidai kwamba kuna ibada za makaburini ama kuna ibada za kuabudu makaburi. Tutaondosha madai hayo kwa kupitia hoja na dalili zilizowazi kutoka katika kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno matukufu vile vile ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na maneno ya wana wa vyuoni. Na insha Allah Taala baada ya mazungumzo haya na maelezo haya tutaweza kujua uhakika wa wale wote wanaokwenda makaburini wanakwenda kufanya nini na kinachoendelea kule ni kitu gani, kwa sababu wengi tumekuwa na mashaka na tumekuwa na wasiwasi na masala kama hayo, mpaka watu wakawa wanawaita wenzi wao kwamba wale ni watu wa kuabudu makaburi. Je, maneno hayo na madai hayo ni sahihi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa kuhusu yanayofanyika kule makaburini au maziarani, takriban ni mambo matano. Kuna mambo mingi ambayo hufanywa, lakini yale mengine hayana mushkili. Yenye mushkili ni haya matano. Jambo la kwanza kabisa ni jambo la addu'a. Watu huenda kuomba dua kule, na kuomba dua pia haina mushkili sana, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'ani, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wale waumini ambao kwamba walikuja na wao pia wakasema baada ya wenzi wao kutangulia, wakasema Mwenyezi Mungu tusamehe sisi na uwasamehe wale waliotangulia kabla yetu. Maana yake kuombea dua wale waliotangulia ambao ni almarhumina, yani maiti. Hilo halina mushkili sana. Mushkili unaanzia katika haya mambo manne yaliyobakia. Jambo la pili ni jambo la atawasuli. Kuna kitu kinaitwa atawasuli, na jambo la tatu kuna kitu kinaitwa alistighatha. Atawasuli na alistighatha ni vitu viwili ambavyo vinafanana lakini viko tofauti. Vinafanana lakini vina utofauti fulani. Tutaeleza masala hayo, ni nini atawasuli, ni nini alistighatha kwa upambanifu zaidi inshallah taala. Jambo la nne, kuna kitu kinaitwa atabarruk. Atabarruk hili pia ni jambo ambalo kwamba huwa linakuwa na mushkili sana, lakini pia tutalieleza habari zake na hoja zake inshallah taala. Na jambo la tano na la mwisho ni suala la mukhatabatul mayyit, watu kuzungumza na wafu au kuzungumza na maiti. Kwa hiyo haya masala matano, la kwanza halina mushkili sana, tushaliondosha. Maanake ni dua, kuwaombea maiti, maiti wanahitaji dua zetu. Kwa hiyo hili halina mushkili sana. Haya manne sasa yaliyobakia ndio yanahitaji maelezo na hoja, na hapo ndipo tutakwenda kujenga mada yetu ndani yake insha Allah taala. Na yapo mambo mengi hufanyika kule makaburini, lakini yale mengine yote hayana mushkili. Yenye mushkili ni haya manne. Tukianza na suala la atawasuli. Atawasuli ni dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile al-istighatha ni dua, lakini kuna tofauti ya atawasuli na istighatha. Atawasuli ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua, lakini dua kama ile ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuigandamanisha na kuishikanisha na kitu kinachopendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani mathalan kuna atawasuli kwa kupitia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake kwa kusema ya Allah, niruzuku mimi riziki nyepesi, ewe mwenye kuruzuku ya Razak, kwa sababu Allah ni Razak. Kwa hiyo ukisema ya Razak, ewe mwenye kuruzuku, niruzuku mimi, ya Rahman irhamni, ewe mwenye kurehemu, nirehemu mimi na unihurumie na unipe sikitiko lako. Kwa hiyo ukatumia majina ya Allah kumuomba Allah ndani yake. Kwa hiyo ulikuwa waweza wewe kusema Mwenyezi Mungu nipatie riziki, naomba riziki kutoka kwako, bila kusema Mwenyezi Mungu wewe ndio Ar-Razzaq. Ilikuwa haina haja useme, lakini umeongeza na yale mengine kana kwamba unashikamanisha maombi yako na yale majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala matakatifu, ili Allah henda akakujibu dua yako kwa uharaka zaidi.
Kwa kuwa umekwenda kutawassal, manake umekwenda kuchukua maombi yako uyashikamanisha na kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakipenda. Kwa hiyo katika kule kutawassal, kuna kutawassal kwa kutumia majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna kutawassal kutumia amali njema kama kufanya ibada na ukaweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, mimi nimefanya ibada fulani, naomba uniondoshee matatizo yangu kwa ibada niliyoifanya, niondoshee jambo langu ama nipe jambo fulani. Kwa hiyo kuna kutawassal kwa mfumo huo, na kuna kutawassal vile vile kwa kupitia wale watu wema na manabii, kama mfano masahaba walivyofanya walivyokuwa wakitawassal kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameondoka, akaenda Sayyidina Umar ibn al-Khattabi kwa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ni Abbas, akamwambia sisi tulikuwa tukitawassal kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa yupo hai, sasa hivi amefariki, sasa tunatawassal kwa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanatawassal, Mwenyezi Mungu tupe mvua, na tunatawasali utupe mvua kwa heshima na baraka na utukufu wa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ni Abbas. Hilo ni jambo lilipatikana wakati wa masahaba, na Sayyidina Umar aliwahi kulitekeleza jambo kama hilo, akafanya tawasuli na mtu ambaye yupo hai ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suala linakuja, hii tawasuli kwa watu waliofariki inakuwaje hapa? Tawasuli kwa mtu ambaye amefariki inakuwaje? Tawasuli watu wameifarakanisha wakasema ya kwamba ukitawassal na mtu ambaye yuko hai, hiyo ni sawa, kumuomba Allah kwa utukufu wa mtu fulani, kwa utukufu wa sahaba au kwa utukufu wa manabii, lakini wako hai ni sawa, lakini kama amekufa hufai kutawassal na wao. Tatizo likaja hapo. Swali, ikiwa masahaba ni watukufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtukufu, akifa utukufu wake unakuwa umekwisha ama uko pale pale? Bado uko pale pale. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani amesema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahumullahu min fadli. Wale watu waliofariki masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wamefariki, tukaambiwa kwamba tusiwadhanie waliokufa kwamba wamekufa moja kwa moja na hakuna chochote kilichobakia kwao. Hapana, tuelewe ya kwamba bal ahyaun, roho zao na viwiliwili vyao, nafsi zao bado zipo hai hawa. Farihina inda rabbihim yurzaqun, kwanza wanaruzukiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wanapata furaha huko aliko. Kwa hiyo hawa wamepata heshima kubwa kwa kuwa wameshafariki. Walipokuwa hai walikuwa na heshima, Allah akiwapenda, radhiallahu anhum wa radhu anhu. Na vile vile walikuwako hai Allah amewapenda zaidi, wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansari walladhina tabauhum biihsani radhiallahu anhum wa radhu anhu. Walipokuwa hai Allah amewaridhia, amewapenda. Walipokuwa wamekufa Allah vile vile amewaridhia, amewapenda, na anasema msiwadhanie kwamba wamekufa hawa, hawa bado wako hai. Hawa bado wako hai na wanapata furaha na wanapata riziki, wanaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo ikawa bado wewe unaweza kufanya atawasuli kupitia wao, kwa sababu wao bado hawajaondolewa heshima yao. Allah bado anawatukuza huko aliko, Allah bado anawaheshimisha na kuwapatia utukufu wao vile vile. Kwa hiyo kile kitendo unachokifanya hapa duniani cha kutawassal kwa kupitia wao, utukufu wao na heshima yao bado inaendelea. Unaweza kutawassal hata kama wao wameshafariki. Ndio ikawa hakuna utofauti ya kufanya tawassuli kwa aliye hai na aliyefariki, sababu aliyefariki bado utukufu wake unaendelea na bado Allah anamruzuku na kumpatia mambo ya kheri na mambo mengi mazuri mazuri. Kwa hiyo unaweza kufanya tawasul, wala si kwamba huwezi kufanya tawasul kwa sababu ameshafariki, hayupo tena ule mtu, ama habari zake zimeisha. Hapana, bado habari zake zipo na athari zake bado zipo, akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake na wengine wote mfano wao. Twende katika masala ya istighatha. Istighatha ni nini? Istighatha ni kumuomba vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kumuomba dua kulingamana na matatizo. Allah akuondoshee mabalaa, Allah akuondoshee mitihani, kuondolewa majanga na kuondolewa mitihani mikubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mfano watu kuondolewa janga, watu kuondolewa mkosi katika ule mji, watu kuondolewa maradhi yaliyoingia, watu wamepata mlipuko wa maradhi fulani umeenea, watu wakaomba kupata nusra na kupata kuokolewa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kule kuokolewa ndio watu wanaomba istighatha. Watu wanaomba istighatha. Swala ni je, kuomba istighatha unaweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala istighatha moja kwa moja, ama pia unaweza kumuomba hata kupitia mfumo wa tawasuli? Kwa sababu atawasuli ni kumuomba Allah lakini ukaweza kushikamanisha maombi yako na kitu kinachopendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala linakuja, istighatha unaweza kumfanyia binadamu? Manake ukamwambia binadamu, naomba uniondolee janga ambalo janga lile hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, wewe wafaa kumwambia binadamu hivyo? Kwa kweli haifai kumwomba binadamu, hufai kumwomba binadamu. Lakini ikiwa utamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia huyu binadamu, yaani wewe ukawa wamwambia binadamu yale unayoyataka na kumuomba binadamu yale unayoyataka, lakini maombi yako ikawa kusudio lako la moyoni ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno yako yanaashiria unamwambia yule mtu, haina mushkili wala haina matatizo. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoombwa na as-sahabi al-jalil, alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimwambia yule sahaba kwamba niombe chochote unachotaka, na sahabi al-jalil akamwambia as'aluka murafaqataka fil janna, naomba tangamano lako na umoja, niwe pamoja na wewe peponi. Sahaba anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi naomba kuwa na wewe peponi. Mtume anamwambia omba, una chochote cha kuomba? Hauna kingine isipokuwa ni hiko? Asema ndiyo, nataka hilo tu, mimi na wewe tuwe pamoja peponi. Sasa wewe angalia pepo ipo wapi? Ipo mbali sana, na mwenye pepo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwaje sahaba anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam nataka kuwa na wewe peponi, bila kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah nijalie niingie peponi na Mtume? Yeye anamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nataka kuwa na wewe peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia nenda kamuombe Allah, wala hakumwambia umefanya makosa kuniomba mimi, kwa nini unaniomba mimi? Ungelimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu pepo ni ya Allah. Hakuna anayeweza kuingia peponi isipokuwa kwa idhini ya Allah. Lakini Mtume alimwambia sallallahu alaihi wasallam, alimwambia yule sahaba kwamba a'inni ala kathrati sujudi, nisaidie mimi kukutimizia hilo nalolitaka, nisaidie mimi kwa wingi wa kuswali kwako, wingi wa ibada zako. Yani fanya ibada kwa wingi ili mimi iwe ni rahisi kwangu kukusaidia kuwa na wewe tuwe pamoja peponi. Manake siwezi mimi kukuendea mbio wewe upate pepo ikiwa wewe mwenyewe hujitahidi katika mambo ya kheri, hujitahidi katika mambo ya swala. Fanya wingi wa kuswali, fanya wingi wa ibada ili mimi iwe rahisi kwangu kufanya bidii wewe uwe pamoja na mimi peponi. Na swala hilo ilikuwa kwa yule sahaba amwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Kwa nini yeye anamwambia Mtume? Kwa sababu yeye yule sahaba anamkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo muweza, lakini naomba sababu ya hili jambo kuweza kufaulu lipitie kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna mushkili juu hilo. Ni kama mfano wa kidunia au mfano wa kilugha, twaweza kusema hivi: wewe umetoa makaratasi yako, unataka pasipoti, ukampatia afisa, mimi nahitaji pasipoti. Yule afisa anafanya pasipoti, wewe unamwambia yule afisa, fanya bidii, pasipoti yangu naitaka haraka, nipe pasipoti yangu, nataka pasipoti yangu, kachukue pasipoti yangu. Yule afisa yeye hatoi pasipoti, yeye ataenda kufuatilia, lakini wewe unamweleza kana kwamba yeye ndio mwenye kukupatia ile pasipoti, yeye ndio mwenye kutengeneza, lakini yeye hatengenezi. Ni kama hivyo. Kwa hiyo ili kwako wewe, ili pasipoti yako itoke kwa haraka na pasipoti yako uitake kwa ule muda unaokusudia, uende kule migration mwenyewe ufuatilie wale watengenezaji, uingie kwenye wale ambao kwamba wanafanya utengenezaji wa pasipoti kwa mashini, uweze kuwaambia wale ndio wahusika. Lakini wewe hujafika kule na huna uwezo wa kufika kule, ukamwambia huyu ambaye kwamba sauti yake inasikika, ukamwambia tafadhali, nahitaji pasipoti yangu wiki hii, nifanyeje? Utajua wewe utafanya nini, mimi sijui utafanya nini. Mimi sitengezi pasipoti, Mimi sitengezi, sifanyi kazi ndani ya migration, halinihusu hiyo. Wewe unajua utakachokifanya, najua uwezo wewe wa kukufikisha huko na utafanya namna gani unao, unajua ni kitu gani utakachofanya, utaniletea pasipoti hapa. Ni mfano huo. Hiyo ndio inaitwa istighatha. Sasa hiyo ni kilugha nimetoa mfano, lakini katika sheria istighatha ni kuomba mtu kuondolewa majanga na mabalaa na matatizo. Sasa wewe ukamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, mvua imekosekana, jangwa limezidi hili, ukame umekuwa mwingi, ya Rasulullah, tunahitaji mvua. Kwa nini watu wasimwambie Allah subhanahu wa ta'ala tupe mvua? Masahaba waliwahi kwenda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakawahi kuomba mvua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyanyua mikono yake na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala mvua, na mvua ikashuka nyingi mno kwa mfululizo kwa masiku, mpaka masahaba wakarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakuenda kwa Allah, walikwenda kwa Mtume wakamwambia, ya Rasulullahi, mvua imezidi, mvua imezidi. Ni maneno, ni hadithi ipo katika Sahih al-Bukhari. Ya Rasulullahi, mvua imezidi, istopishe mvua, istopishe. Si wangelimwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ananyanyua mikono yake na kusema, ya Allah, sasa mvua imetosha. Masahaba walikwenda kufanya istighatha kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam afanye mambo wakati Mtume ni kiumbe, lakini wanajua huyu Rasulullahi yeye anajua zaidi, siwezi mfunza mimi, mwambie Allah hiki, mwambie Allah kile. Hapana, ya Rasulullahi, mimi nataka hivi, ya Rasulullahi, mimi niondoshe hiki. Kisha yeye Rasulullahi ndo anajua atafanya nini huyu mtu apate kitu chake. Hiyo ndio inaitwa istighatha. Unamuomba Allah, lakini unakusudia maombi yako kumpatia yule mja ambaye kwamba ana uwezo wa kufanya hapa na pale na kufikisha ombi lako sehemu sahihi, na anajua cha kufanya mpaka wewe utimizie jambo lako. Ni kama mfano wa wasila, lakini ni tofauti kidogo. Kisha baada hapo kuna masala ya atabarruk. Atabarruk ni mtu kwenda kutafuta ile kutabaruku, manake mtu kutabaruku au kupata baraka na athari ya zile baraka kutokamana na kitu kitukufu. Kama mfano umekwenda sehemu takatifu ukaweza kuiheshimu ile sehemu, kama Allah alivyosema katika Qur'ani, waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Allah anasema mwenye kuadhimisha zile sha'air Allah, masiku matukufu, sehemu takatifu, kila kilichokuwa kitukufu ukakiheshimu na kukiadhimisha, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema wewe ni ishara tosha kwamba una uchaji Mungu katika moyo wako. Kwa hiyo sasa kuenda kutukuza vile vitu, miongoni mwapo ndani yake upatikana atabarruk, ukaenda ukakikamata kile kitu ukakibusu, ukakiheshimu, ukakikumbatia, ni katika atabarruk zile. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa al-Isra wal Mi'raj, alifikishwa katika sehemu mbalimbali, akashuka akaambiwa na Jibril, swali inzil fasalli, teremka ya Muhammad, teremka uswali raka mbili. Zile raka mbili ni kwa ajili ya kutabaruku na pale mahala. Hapa mahala ni patakatifu, hapa ni mahala alizikwa Nabii Allah Musa, swali raka mbili. Hapa ni mahala palitukia jambo fulani, jambo hili lilikuwa jambo takatifu mno, teremka ya Muhammad, swali raka mbili. Mtume sala salam aliwahi kuswali raka mbili, zilikuwa ni raka mbili za kutabaruku na sehemu takatifu. Kutabaruku kwa kuheshimu kile kitu na kukifanya ibada, kama kuswali, kama kufanya lolote lile ambalo kwamba lamridhisha Allah, ni jaiz. Hata katika Qur'ani ukisoma, Nabii Allah Yusuf alimwambia ndugu yake, idhhabu biqamisi hadha, anaambia nduguze, chukueni hii ni kanzu yangu hii ni faalquhu ala wajhi abi yati basira, hii ni kanzu mkimpelekea babangu hii ni basi baba akijipangusa nayo kwenye uso atapata kuona, macho yake atapata nuru, manake baba haoni tena, amekuwa kipofu. Mpelekeni hii ni kanzu ajipanguse. Kanzu ile ilikuwa ina nini? Ile kanzu ya Nabii Allah Yusuf ilikuwa ina athari, ilikuwa ni kanzu ambayo kwamba imepitia katika mikono mitakatifu ya mitume. Kwa hiyo kwa kuwa ina athari ya mikono mitakatifu, ukimpelekea mzazi wangu babangu akijipangusa nayo kwenye uso, basi ataweza kupata nuru macho yake. Kwa hiyo chochote kinachofungamana na kitu kilichokuwa kitukufu, kitu kilichokuwa kinapendwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukikiheshimu na kukithamini, henda na wewe ukapata ile taathir na ukapata ile baraka ndani yake, ukaondokewa na jambo lako, ukafanyikiwa jambo fulani, kama alivyoondokea Nabii Allah Yaqub akapata macho, akaondokewa na ule upofu, akapata macho ya kuona kwa kutumia kanzu. Ilikuwa kwa Nabii Allah Yusuf amwambie tu ndugu zake, mwambieni baba yangu Yakubu amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala apate macho, apate kuona, mwambieni amuombe, kwa sababu Allah ndio mwenye kuponya. Lakini alimwambia chukueni kanzu pelekeni. Ile ni atabaruk. Ukisoma masala ya kutabaruku yako katika sehemu nyingi sana. Kutabaruku kunakuwa na athari ndani yake ya kukunufaisha wewe wakati mwingine. Ni vitu viko hata ukisoma katika masala ya tabut, fihi sakinatu min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu almalaika. Yote hayo yalikuwa ni atabaruk, kwamba ndani yake kulikuwa kuna vitu vitakatifu viko katika ile sanduku, na ikawa sanduku kama lile linatafutwa na kuweza kulindwa kwa sababu vitu vilivyo ndani ni vitu vitakatifu vilivyokuwa na athari ya vile ambavyo vilibakishwa kutokamana na Nabii Allah Yusuf, Nabii Allah Musa na Nabii Allah Harun. Kwa hiyo masala ya tabarruk ni masala sahihi. Masala ya mwisho ni masala ya mukhatabat lilmayit, kwenda kumkhutubia yule maiti, kuzungumza na yeye. Masala ya kuzungumza maiti, masala yako wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake sahihi ametueleza na akamfundisha hata na Aisha kwamba utakapokwenda kule makaburini waambie wale walioko makaburini, assalamu alaikum ya ahla diyar wa inna insha Allahu bikum lahiquna. Waambieni assalamu alaikum, wasalimieni kama tunavyosalimiana sisi tulio hai, na muambie na sisi nasi tupo njiani twaja, nyinyi mmetutangulia na sisi tupo njiani twaja, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kabla haujamuombea maiti maghfira na kumwombea dua, bado unafaa uzungumze na maiti kwa kumpatia salamu na kumpatia maneno ya kwamba na sisi twajijua kwamba tunakuja huko, hatujasahau. Na maiti wanajibu. Kama ingekuwa maiti hawajibu zile salamu, hatungeliambia tuwasalimie, tungeliambiwa tuombe dua peke yake. Lakini Mtume salam ametufundisha tuwasalimie. Tukiwasalimia na wao hujibu, na tukaambia tuseme yale maneno. Kwa nini Mtume asiseme tu semeni assalamu alaikum peke yake? Akasema semeni wa inna insha Allahu bikum lahiquna. Kwa nini mpaka useme na antum sabiquna? Yote hayo wamwambia. Kwa nini mwambie maiti haya nyinyi mmetangulia, sisi tutakuja, haya inshallah taala, haya ya nini yote hayo? Kwa sababu yule maiti anasikia, yule maiti anaelewa unachosema. Ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo, pale mtu akienda kufanya mukhataba na kwenda kuzungumza na maiti, assalamu alaikum fulani, haya mimi nimekuja kukutembelea, inshallah wazazi wangu wape salamu wote, sijui mimi ni mababu zangu, sijui mabibi zangu, nimekuja kwako baba yangu, nimekuja kwako nani yangu. Ukawa unazungumza na ule mtu na kumuelezea mambo mbalimbali, ukashika njia ukaenda zako. Ile ni mukhataba, ni kitu ambacho kwamba kipo katika sheria. Na ndio maana Mtume sala salam aliufungua huo mlango kwa kutupatia salamu na mazungumzo ya kuambia wale maiti mwanzoni kwa hadithi sahihi, kisha mengine tutajaza wenyewe ya kuwaambia. Sasa katika masala haya matano yote nimeyaeleza, kuna watu huenda kufanya masala kama haya wakaenda kukosea kitu, wakazidisha kitu au wakaharibu kitu. Katika kule kuharibu kwa kutoelewa na ukosefu wa elimu, ikawa ule mtu amefanya makosa. Na ni kweli, hata mimi pia naweza kusema ni kweli, mtu anaweza kwenda katika kaburi akaenda akafanya tabarruk. Hili ni kaburi la mtu mwema, watakiwa uliheshimu. Kama unataka kuswali raka mbili haina tatizo, angalia sehemu iliyokuwa tahara uswali raka mbili. Kama unataka kuomba dua, omba dua. Kama unataka kufanya mukhataba, kuzungumza na yule maiti, kumpatia maneno fulani ya kumweleza, ni sawa. Kama unataka kufanya tawasuli ukamwomba Allah kwa utukufu wa yule maiti ambaye kwamba ni mtakatifu, Allah kutakabali jambo lako, ni sawa. Kama unataka kufanya istighatha kwamba fulani bin fulani, mpaka dakika hii kuna tatizo fulani wa fulani, na ikawa unamueleza yule maiti ambaye kwamba ni mawalii katika aulia ilahi, lakini humkusudii yeye akuondoshe tatizo, wamkusudia Allah, lakini yeye ni kufanya ile istighatha inapita kwake, ili yeye kwa kuwa huko aliko yuko hai na huko aliko yuko katika furahani, anajua atafanya nini katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akutimizie jambo lako Allah kwa kupitia yeye.
Kama walivyofanya baadhi ya masahaba. Alikwenda mmoja katika mabedui na akaenda akamshitakia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kaburi lake, Mtume ameshafariki. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, umma unaangamia huku, watu wamezidisha, hali zao zimekuwa mbaya, na Mtume yuko ndani ya kaburi ameshafariki, na ni hadithi ipo. Sasa lazima tufahamu mambo kama haya ni mambo ambayo kwamba yameshatokea na ni mambo yapo kisheria, lakini kuna watu huzidisha kitu ama huharibu jambo, mmoja, wawili, watatu, henda wakafanya yale mambo katika haya matano niliyozungumza, pengine ni dua, pengine ni istighatha, pengine ni mukhataba almayit, vyovyote vile, lakini akazidisha kitu. Pengine unaambiwa heshimu ili kaburi na uweze kujua hapa mahali pamezikwa mtu mtakatifu mno, mtu ambaye kwamba Allah alimtukuza sana na kumpa elimu nyingi, Kama amekufa hapa ni imamu mkubwa na ni mwanachuoni mkubwa. Katika kule kuheshimu unapata mtu amepomorokea, ameinama, amesujudu, amepitiliza katika kule kuheshimu, amepitiliza katika kule kufanya istighatha. Wengine wamepitiliza katika kule kwenda kufanya mukhataba, kule kupitiliza hata sisi sote hatukubali, hata mimi sikubali. Na hiyo yote ni mambo ambayo kwamba si kwamba ni kitu hati hakifai. Mambo hayo hutokea hata ndani ya msikiti. Katika msikitini watu huenda kuswali msikitini, na ndani ya msikiti watu wanaswali swala za faradhi na wengine wakawa wanakosea. Haimaanishi kwamba swala haifai. Ni hawa watu wa ukosefu wa elimu zao hukosea kutawadha, hukosea kuswali. Lazima wafundishwe, waelekezwe. Haimaanishi tutawatia makosani watu wote msikiti mzima kwa sababu mtu mmoja hajui kuswali. Tuwatie watu wote msikiti mzima makosani kwa sababu watu wawili pale wameonekana hawajui kuswali. Hapana. Umekwenda makaburini, mtu mmoja amefanya makosa, amechukuliwa na kamera. Watu wawili watatu wamefanya makosa, amechukuliwa na kamera. Wale watu watakiwa wafunzwe, wakosolewe, na uwakosoe wale wale ambao kwamba umewaona. Usikwende kuwakosoa watu wote walioko kwenye hadhara pale, umati umejaa, wamekaa na heshima zao na adabu zao. Wewe enda kuwakosoa watu wawili watatu, wasema watu wote enda kuabudu makaburi, enda kuabudu mijitu imeoza, mijitu imeoza. Subhanallah, wala haula wala quwwata illa billah. Wale bado Allah amesema farihina bima atahumullahu min fadlihi. Na usiseme mijitu imeoza. Mijitu imeoza ni lugha gani wakati Allah mwenyewe amewaheshimu katika Qur'ani? Amesema wala tahsabana alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun. Allah mwenyewe asema bal ahyaun. Wewe unasema mijitu imeoza. Allah tuongoze, na natarajia inshallah limeeleweka hilo na limefahamika. Shukran wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.